Leo nimekuwa na rafiki yangu mmoja, tumeongea kitu kimoja kuhusu maisha na tukasema kuhusu wana wa Israeli walikuwa na Musa na ushindi wao ulipatikana katika mikono ya Musa. Walikuwa na pigana vita kwenye shamba la vita, lakini Musa akishusha mikono, Israeli wanashindwa, na mikono yake ikiinuka, Israeli inashinda. Unaweza inua mikono kama wewe sio Musa, mikono yako haijulikani mbinguni. Kwa hiyo mikono ya Musa ndio ilikuwa inajulikana mbinguni, na siri ya ushindi ya wana wa Israeli ilikuwa katika mikono ya Musa. Hata ukiinua mikono na mikono yako haijulikane mbinguni, Musa tu ndiye mikono yake italeta ushindi. Mheshimu Musa wako, maana inawezekana ni baba yako au baba yako wa kiroho. Mtoto asiyemheshimu baba yake hawezi fanyikiwa. Kumheshimu baba sio kusema baba na kuheshimu wala kupiga magoti mbele yake. Heshima ya kwanza ya baba ni kumvika na kumlisha, na kwa watu wa kiroho ni kutoa fungu lako la kumi kwa baba yako wa kiroho. Ndio heshima ya baba.